Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu kwenye hii ngoma nilizingatia uzalendo, lakini nilichokizingatia nilifikiria kwamba unapokuwa artist unatakiwa uwe na idea tofauti na wengine, na especially ilikuja wakati mzuri kwa sababu nakumbuka session 1 nimerekodi ilikuwa ni Januari mwaka huu ndio nimeanza kurekodi hizi session. Kwa hiyo nilipata idea na mwanangu mmoja, nikamwambia mwanangu, kila siku unanisindikiza mimi tu, wewe vipi utajivunia nini kupitia mimi? Mimi napenda unachofanya, kwa hiyo endelea kufanya, mimi nakusupport. Nikamuuliza kwani ni kabila gani? Akaniambia mimi ni Msukuma. Nikaona lafuzi yake anaongea na Kisukuma. Nikamwambia sasa, je, unaweza ukafanya sauti ya kuwa kama jaji? Akaniambia mimi siwezi, labda nikuelekeze. Kwa hiyo akanielekeza, then mimi ndo nikaingia. Wewe mshiriki namba ngapi? Kwa hiyo nikajaribu kuweka ile lafuzi, nikaona da kidogo nimekuja kuja. Kwa hiyo nikaifanya peke yangu. Lakini ilikuwa ni project ambayo nilikuwa nataka iwe na makabila mengi. Nilikuwa naitwa Wakuja, naitwa WSS, ni Wakuja Stars. Nikaona huyo Wakuja ni mtu wa aina gani? Wakuja ni mtu ambaye anakuja mjini tena anaonekana mshamba. Unajua kwa mshamba unaonekana huyo Wakuja kutoka Shinyanga, kutoka wapi? Kwa hiyo nikaona ile inaweza ikawa idea ya kukecha watu ambao wanakuja mjini na kuchukuliwa poa. Sasa yule mtu anachukuliwa poa, kumfanya kama jaji, yeye ndo anakuwa Wakuja. Project ya Wakuja ilikuwa inahusiana sana na majaji ambao wanatoka mikoani na wanawakilisha makabila yao. Nikaamua kuifanya message yangu ifike kwa staili hiyo.
Sawa, imekuwa ni project nzuri, umeonyesha ubunifu, lakini pia tumeipata hiyo Tanga ambayo ulikuwa unaiwasilisha kwenye hii ngoma. Mapokezi yamekuwaje kwenye project hii ikiwa ndo kwanza season 1 imeanza?
Mimi naweza nikasema mapokezi ni mazuri kwa sababu kwanza nimeanza upya kwenye kila kitu, kwenye mitandao ya kijamii ya digital platforms za muziki yangu ndo nimeanza upya, na project ya kwanza kuiweka ni Wakuja Session 1, na hiyo ndo nikasema itakuwa ni project yangu ya kwanza ndani ya mwaka huu na project yangu ya kwanza na zima zote ambazo nimewahi kufanya, kwa ndo nimeanza tena. Nikaona mapokezi yamekuwa makubwa kwa sababu nilianza scratch ya YouTube, ila nashukuru Mungu kidogo watu wameona nguvu. Sijaipromote ila nimeposti tu na kushare na sijafanyia kusema interview, hapana. Yaani nimeona mapokezi yamekuwa makubwa, nikaona okay, kama mapokezi yamekuwa makubwa inabidi nifanye tour. Na tour yangu ambayo nilikuwa nimeplan ni kwamba niko Dar es Salaam kwa sasa, ila nikimaliza Dar es Salaam nataka niingie mikoani. Yaani kila mkoa nipite kwenye kila station, kwenye kila kituo niweze kuitambulisha ngoma yangu ili kusudi niweze kufikia mashabiki zangu kwa ukaribu, niweze kuongea nao.
Bana Yedede, umekuwa ukitajwa sana kwenye upande wa freestyle kama moja kati ya wasanii ambao ni wanoma sana linapokuja kwenye swala la freestyle. Hivi karibuni pia umezuka mzozo mkubwa sana, kila mtu akijivunia kuhusiana na upande wake, lakini wakipanga listi hizo jina la Yedede halikosekani. Jambo hili wewe unajivunia kiasi gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wanaona kuna umuhimu wa mimi kuwepo. Yaani inapotokea nafasi kwamba unatambulisha wewe ni rais wa sehemu fulani, alafu kuna watu wakasema wewe huwezi kuwa rais, rais tunamjua sisi mtu fulani. Hiyo inakuwa ni kitu kizuri kwamba watu wanaelewa kitu gani unakifanya. Kwamba mashabiki zangu hawajaniangusha na mimi siwezi kuwaangusha, kwa sababu nimeona kila post nakuta mention. Hata mimi kuna muda hadi kujibu na kuwa nashindwa, kwa sababu naona mbona kama watu wako serious sana kujiweka mbele, na wakati naona kabisa bado, kwa sababu unajua unavyotaka kuwa bora katika freestyle, ni watu wanadhani freestyle ni kuimba tu, yani hii ni remote sijui naiona nawasha TV, hii remote sijui inatumika kuwasha redio, sijui inatumika kufungulia deki. Ila lakini inakuwa si hivyo. Unatakiwa ukiwa freestyle, unaweza ukafanya zile freestyle zako unazozitengeneza, unazofanya kwenye media au kwenye nini, zinaweza zikageuzwa zikawa ngoma. Hapo ndo tutajua wewe ni bora kwenye ubora wa kiasi gani, kwa sababu kama unaweza ukafanya freestyle na watu wakafanya wakasema hii inatakiwa kuwa ngoma. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao niko hivyo, fanya sana freestyle, lakini kuna watu wananiambia kwa nini usinge rekodi ikawa ni ngoma kabisa isiwe freestyle. Nishakutana na comment hizo nyingi, kwa sababu hata majuzi kati nilifanya freestyle ya Laiti ya Mwana FA, nilikuwa niko studio na Malaika akaniambia yeye tufanye kitu fulani, ila nikamwambia mimi nina free ya kufanya freestyle, lakini freestyle zangu mimi huwaga zinakuwa kama ngoma, kwa hiyo ni bora urekodi kabisa kama ni clip, maana ukiniambia nirudie siwezi kukumbuka. That's why nikawa mimi ni mtu ambaye nikifanya freestyle napenda zirekodiwe, kwa sababu nakuaga nasahau, nakuaga natoa ngoma bila mimi mwenyewe kujua. Kwa hiyo ukitaka kuwa bora katika upande wa freestyle lazima ujiweke kwenye engo ya kwamba ulishawahi kutengeneza freestyle yako ikatumika ikawa kama ngoma. Ukishaona umeweza kufanya kitu kama hicho, ndio unaweza ukajiona wewe ni bora katika freestyle. Na pia freestyle haimaanishi style moja, kwa sababu nimefuatilia nimeona watu wengi wanaofanya freestyle ni kama style zao zinafanana, yani wakiwa wana rap ukimweka huyu na huyu, yani the way flow wanazotumia ni moja, ila ni tofauti na mimi. Mimi nakuwa na flow nyingi tofauti, that's why watu wanakuwa na mention, kwa sababu wanaona okay, kuna kitu extra kwa huyu mtu, sio ana freestyle ila ana extra, anafanya zaidi ya freestyle.
Oh yeah, so kwenye upande wa freestyle Yedede anastahili kuendelea kupewa heshima yake ambayo anastahili.
Of course, ila na pia majibu wanaweza wakayapata, kwa sababu mimi siko kwa ajili ya kugombania. Unajua hakuna kitu kibaya kama kugombania, kung'ang'ania kupata kitu. Inatakiwa watu wakupe, na ndio hicho kitu unachokiona kwa upande wangu. Yaani mimi sipo kwenye hiyo conflict ya kwamba mimi ni king of freestyle, lakini naona kuna umuhimu wa mimi kupewa hiyo nafasi, kwa sababu mimi sijaongea, ila watu wenyewe ndio wanaongea. Hii nafasi anastahili kupewa mtu fulani, ndo anaweza kaongoza hichi kitongoji. Kwa hiyo mimi naona which means ambacho mashabiki wako sahihi kwa upande.
Wana Tabora wanawezaje kwenda kuisikiliza ngoma ya Wakuja Session 1 ambayo ndo ni kama tumeanza nayo hivi kufungua dimba kwa mwezi huu wa April?
Ya, nashukuru Mungu pia, yani kote wanakujua unaweza ukaishi pia ngoma yangu ni inapatikana hadi YouTube na video tayari ambayo ni visualizer, ambayo sio official video, ni visualizer video ambayo video amedirect manager yangu mwenyewe Hansi, pamoja na aliyopiga kala alikuwa anaitwa Tony B. Kwa hiyo ina maana ngoma inaweza kupatikana iko YouTube, iko kwenye digital platform, unaweza ukasearch tu Yedede Wakuja ukaiona pale imekuja Wakuja session 1. Ni session ambayo kiukweli kule kuna flow tokea kila baada ya baa mbili kuna aina ya style nyingine. Nimefanya style 6 kwenye ile track. Kwa hiyo watu wanaweza kwenda wakaistream, wakaisikiliza, cause ina mwendelezo. Ziko 125, na hiyo ndio nimetoa ya kwanza, na juzi kushaji nimetoa WYFL ya Redeem ile aliyofanya ndugu yangu, nimemjibu mimi kama mashabiki wa Yanga, nimejibu nayo inafanya vizuri pia, na yenyewe inapatikana kwenye digital platform. Kwa hiyo maana ndani ya wiki hizi mbili nimeweza kuachia project mbili ambazo zote pia nimezifanyia visualizer video.
Tunakwenda sawa na wadau ambao walitabiri kwamba mwaka 2026 huenda ukawa mwaka wa mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa hip hop.
Unajua hip hop sio kwamba ilikuwa haina mafanikio, ila tulikuwa ni hatuna ile unit na kuonesha hasira pamoja na ile kwamba uhitaji bwana hichi kitu chetu tunaweza tukakipambania. Ila kwa sasa hivi naona namshukuru Mungu kuona kwamba watu wamepata kuipa attention na kuweza kusikiliza sana watu wanaofanya rap. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mashabiki naomba waendelee na moyo huo huo wa kuweza kuamini vijana wengine wanaweza kufanya vitu vizuri. Naamini tuna marappers wakali, tuna marappers wazuri na pia tuna marapa bora ambao tunaweza tukawatengeneza mwaka huu, mwaka ujao na miaka inayokuja.